Mmeo.
Mume wangu nimekuita hapa. Maana sasa hivi naona siku zinazidi kwenda, zinazidi kwenda kila siku. Mimi haya maisha nishachoka. Na mimi natamani na sisi tuwe na kwetu, tutafute eneo letu, tununue kiwanja, tuwe na nyumba yetu. Wenzetu tunaona wanajenga, wanafanya nini? Basi pambana mume wangu, au tupambane tupate na si eneo la kwetu.
Yaani katika vitu ulivyoongea pointi, na katika siku mke wangu wewe umeongea pointi ni leo. Ujue sikuwahi kuwaza hata siku moja kama utakaa utafikiria kitu chenye pointi kama hiko na chenye manti. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ujue mimi sikuzania kama hata siku moja utakaa chini na utanieleza kitu chenye pointi kama hiko. Kwanza wewe unanijua kabisa sifa yangu mimi nachekesha chekesha, eh? Mchekeshaji. Nacheka na kila mtu. Ninapopita huyu ananichekea, huyu ananichekea, yule mama nani pale nimemkuta juzi pale anakojua kichochoroni. Kumuona tu nimepita ananichekea. Nikajua kumbe watu wanaona kama mimi hausho hivi, lakini ni mtu fulani ambaye nina mazoea na kila mtu. Kwa hiyo hilo jambo nalosema ni zito, na kama hilo jambo zito inabidi nikae chini niongee na mtu. Akishakubali mimi basi nimelizia.
Kwa hiyo siri za ndani uzitoe nje. Kwamba leo tulikaa na mke wangu tulikuwa tunaongelea kuhusu masuala ya kutafuta kiwanja. Hivi kweli wewe kwenye kichwa chako kuna akili kweli huko?
Sasa hayo matusi. Hayo matusi. Unataka nikupe matusi na mimi nitakupa mtusi mmoja wewe ambao hujawahi hata kuzaliwa. Huo mtusi toka uzaliwe hujawahi kusikia. Wewe vipi bwana, tunatukana tunharibia na uwepo watu, tulikuwa vizuri hapa tuna mambo yetu. Unakuja unaniharibia uwepo.
Yaani mume wangu wewe tukana tu. Tukana unavyojua wewe mwenyewe. Lakini swala ya kwamba eti tumeongea humu ndani, eti mpaka ulipeleke kijiweni, wenzio wakalidadavue ndio ilete humu ndani. Hilo jambo mimi sijalikubali hata nusu. Ila nilichokwambia hivi, ukae ujue mimi sasa hivi nasema hivi nahitaji kiwanja, tupate eneo letu tujenge.
Mimi nasema nimekubali, kwani nimekataa? Niharibia haribia tu hapa, ngoja niondoke zangu ninapopajua mimi. Nikaangalia angalia mambo yangu, kwa sababu nikikaa na wewe naona kama kivuruga, unanivuruga vuruga tu mtaa mzima utusikie sisi. Kila siku sisi ndo watu wa kuongea, wa kugombana, wa kubishana sisi tu. Hakuna mtu yote.
Wewe ondoka tu. Mwenyewe kwanza hapo ishaniharibia hali ya hewa yangu. Ngoja tu ninyanyuke kwanza.
Wewe nenda bwana wewe, hata ukienda kwani ukienda ndo nini? Ndo nini? Nenda. Huyu mke wangu yani muda mwingine anakuwa kama parachichi, natamani kama afe baharini aliwe na papa, alafu yule papa nivuliwe aletwe hapa nimkate kate nimshibe na miba niwape paka wang'ate ng'ate. Halo. Mama.
Baba. Halo. Halo.
Halo. Halo. Halo.
Babangu niambie. Mimi tupo huku naona umenisusa sana babangu. Na leo mpaka umenitafuta, ina maana kuna jipya hapo. Nipe hiyo kalba.
Bwana mama. Bwana huyu mke wangu kuna kitu amenishauri. Sasa na mimi nikaona wewe ndo mzazi wangu wa pekee. Umeona? Yaani kama ulivyoniambia kitu chochote kinachotokea niwe nakujuza wewe. Nisimwambie mtu mwingine yoyote, nisimwambie hata baba. Kwa hiyo ndo maana nikaona nikwambia mamangu, eti ameniambiaje anataka tuchukue kiwanja eti. Itakaje hapo kiupande wako?
Ha. Hivyo mwanamke wako anajalana. Ushauri gani wa kukupa huo? Watu wanataka ushauri uliokuwa na maana, sio ushauri ambao hauna hata maana. Ununue kiwanja cha mpira, wewe unachezesha timu ya mpira. Iko kiwanja, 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 wewe unachezesha timu za mpira. Asituletee habari za mandonga huyo. Mikwala mingi alafu anaingia ulingoni anapigwa. Mimi sipendi tabia hizo. Nisikilize nikwambie, mimi nilikwambia wewe umepotea njia. Huyo mwanamke gani? Mwanamke hana lolote. Mwanamke yani haeleweki, hana mbele wala nyuma. Na wewe upo tu umeng'ang'ana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Chagua maamuzi sahihi. Achana na huyo mwanamke wewe. Alafu iko kiwanja hakina faida kwako wewe. Watu tumeona wamechukua gari, wamechukua nini?
Hivi huyo, alafu nikwambie huyo sasa hivi kasikia labda wewe una hela hela, unanukia nukia, kwa hiyo ndo maana anakufanyia vitu kama hivyo, anataka akuloge. Anataka akuloge mwanangu. Achi.
Sasa hapo mamangu mimi nimekuelewa. Yaani hapo nimekuelewa kabisa. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja mamangu. Haki ya Mungu na hapa, haki ya Mungu na hapa mamangu. Hilo jambo uliloniambia mimi nitalifanyia kazi kwa sababu huyu nishamuona sasa hivi anataka apange njama za kunitapeli, za kunifilisi.
Sasa
Aya mamangu, asante. Asante sana. Sasa mama kakataa. Mama anachoniambia kama kina pointi. Muda mwingine kinakuwa kina pointi, kuna muda kinatoka. Kuna muda kinaingia, kuna muda kinatoka, kinaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka.
Say. Yaani mtoto haeleweki. Alafu yule mwanamke kama chapati. Yaani ndo kama ile chapati. Chapati. Hey! Haya sasa. Umejitanua mwenyewe, umevimba. Unanenepa mwenyewe kwa mali ya mwanangu. Mwanangu anakulea, anakulisha, ufanye nini? Upewe nini wewe?
Mama. Mamangu. Shikamoo.
Shikamoo mama.
Kuwa nayo pate yako. Wewe naye zuzu tu. Siwezi kuitikia shikamoo yako. Ujue mimi sipendagi kuchanganyikiwa. Napenda watu wenye kujielewa. Na ndio maana mimi nimewaambia hakuna mtu anayejua kesho yake. Sijui umenielewa. Napenda unapokaa na mwanangu, mwanamke anatakiwa mapetipeti. Mwanamke awe na mahaba. Mwanamke hata usifiwe useme huyu mtoto katokea Tanga, mtoto mbona kama shangazi kaja, mtoto kafunga sabufa. Kwanza mwanangu kakustiri vitu vingi. Hapo nikikuangalia yamekushuka shu, hata saa 6 huna. Lakini mwanangu kakustiri kakuweka ndani. Bado binti wewe unaanza kumshauri ujinga, sijui mara viwanja, mara nini. Sasa hapa mimi nimekuja suluhisho ya mwisho. Yaani kilichobakia hapa na ninachokiona hapa, ndoa hakuna kati yenu. Yaani nyie ndoa hakuna. Kwanza utamharibia maisha ya mwanangu. Mmenielewa vizuri? Nataka muachane. Na mimi kama mzazi imeniuma ili swala, nataka muachane.
Sasa mama, niondoke mimi au aondoke mwanao? Maana mimi ndo nimelipa miezi 6. Au wewe mwenzangu kuna chochote ulichokilipia humu ndani? Mimi ndo nimenunua kila kitu humu ndani. Hao ulileta hata kabati la vyombo humu ndani?
Hamna.
Sasa hapo ya kuondoka nani?
Awe anayesema huyu kweli? Eh? We baba, nilikuwa nakuona wewe mtu wa maana, labda utasema huku mjini unapokaa ukinipigia mimi simu unaongea blokeni. Mimi najua labda umekaa wewe, kumbe wewe unafanya kishangazi. Eh? Hapo ulipo unakuwa kama shangazi kaja. Dukani lipo ukilichukua pekenya pekenya unalikuta chumbani kwa watu. Jamani, we mtoto mimi sina. Yaani we mtoto unalana, tena lana ulokuwa nayo sio ya ukoo peke yake, hadi ya familia imekukuta. Mtoto mjalana kama nini? Mama, mimi hapa nimeona niishi na mke wangu tu basi. Ehe, mwanzo nilikudanganya, nilikwambia uongo. Zuzu we, tena zuzu la kuotea mbali. Mtoto mshenzi wewe, simama na ndoa yako tuone utafika wapi. Wanakwambia mtu na mzazi wake. Ukiwa na mzazi wako la mjini, walokuwa na mzazi wanatamba. Tuone wewe mwanamke wako atakufikisha wapi. Mshenzi wa tabia wewe. Na ningejua nisingeinua mguu wangu mimi kuja hapa. Na kodi mpaka Bolt kuja hapa. Alafu mtoto haelewi, mtoto hasikii. Mtoto bado anamng'ang'ania ng'ang'ania. Wewe amekuloga huyo. Tena amekupa dawa ya kutoka Marekani.
Mshenzi wewe. Ndio maana nikikuona muda wote unakuwa una sense. Mwanangu kawa kama taila pale. Akiongea neno alieleweki kama linatoka udenda. Ah! Jamani.